Ya Nyeri.
Amenifurahisha na hiyo taarifa, maanake wale ambao wanalalamika bei ya mafuta iko juu, wao hawalalamiki. Kwingineko ni eneo lililoshuhudia waliokuwa na matatizo ya kukua, lakini hali ambayo imeendelea kupungua kila miaka inavyosonga. Ni sababu hii ambapo wataalam wa afya na kilimo wamekuwa mbioni kutafuta suluhu ya kudumu kukabili matatizo ya watoto kukua kama kawaida katika kaunti ya Busia, haswa kutokana na afya duni. Jane Cherotich anatuarifu zaidi.
Kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita, afya ya watoto imeendelea kuimarika katika kaunti ya Busia kwenye ripoti ya punde ya afya nchini. Kinyume na hali ilivyokuwa miaka ya nyuma, idadi ya watoto waliokuwa na matatizo ya kukua imepungua maradufu. Ni juhudi za kuhakikisha kuwa watoto wanakuwa vyema kiafya ambapo mpango wa lishe wa NICE unaendelezwa. Scholastica Nabade ni afisa wa lishe Busia.
Tulipoanza huu mradi wa kutengeneza hii nakala, hali yetu ya watoto ambao ni wafupi sana, naita stunting kwa lugha ya Kimombo, ilikuwa asilimia 22.2. Lakini kwa sasa tunavyoongea, tumeweza kupunguza hii hali na tumeweza saizi kwa sasa ripoti ya KDHS 2022 imetupea kwamba tumeweza kupunguza kiasi hadi asilimia 15.
Ni juhudi hizi zinazotokana na ushirikiano baina ya washikadau mbalimbali wanaojumuika pamoja kwenye mradi wa aina hii wa lishe ambao unaendelezwa katika kaunti ya Busia na Bungoma.
Wakati tulikuwa tunafanya hii utafiti ama hii survey, ilikuwa ni wakati ambao tulikuwa tumetoka katika ile hali ya COVID.
Wakazi pia wakiagizwa kula vyakula vya kienyeji zaidi ili kuhakikisha afya inaimarika.
The project has four outcome areas that is looking at. The first outcome area that the project is looking at is issues pertaining to governance, where we are trying to look also to ensure that the women and youth are involved in an incentivized food systems for the Busia County. And then the second outcome that the project is looking at is all about production, or we can call it supply. Under this outcome, the project is looking at four value chains for the case of Busia. We are looking at the African leafy vegetables with a bias on managu and saga. And we are also looking at the orange flesh sweet potatoes. We are looking at the improved indigenous chicken, and we are looking at the fish value chain with a bias on the tilapia.
Waziri wa afya katika serikali ya kaunti ya Busia, Beatrice Naholi, amesema kuwa tayari serikali ya kaunti imetenga fedha za kutosha ili kusaidia kupambana na hali ya watoto kuchelewa kukua ikihusisha idara ya afya, elimu na kilimo.
Anzisha kitu kutoka kwa Ministry of Agriculture inaitwa revitalization model ya mambo kuangalia, kwa tunajua kuwa Busia pia poverty levels ziko juu kabisa, na hii model itatusaidia kuanza kukuza chakula ya maana ile tuliagree na maward reps ya kuwa tutakuwa tunaweka pamoja different wards watakuja pamoja, wata identify mahali wa shamba na wataweza kulima chakula kwa pamoja. Kwa hivyo ni model tunaweza kutumeanza nayo na pia itahusisha kila mtu, kwa hivyo kila mtu ako ndani.
Jane Cherotich, runinga ya Citizen, Busia.
Naam, baada ya taarifa hiyo ya Jane Cherotich tunapumzika kidogo ili tuweze